Usisahau kusubscribe, like na comment.
Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote ulimwenguni, mkombozi wa ulimwengu, mshauri wa ajabu, mfalme wa milele na majina mengine ya kipekee ambayo Biblia takatifu ya Kikristo imemtaja. Waumini wa dini ya Kikristo wanamchukulia Yesu Kristo kama role model ama mtu wa mfano wa kuigwa zaidi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Yesu ndiye mtu mkamilifu zaidi ambaye dunia imepata kumtaja katika vitabu vinne vya Injili ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vitabu hivi ndivyo vimeeleza kinagaubaga juu ya maisha ya Yesu Kristo kuanzia kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kufufuka kwake na hata kwenda zake mbinguni. Ni mengi ya kujifunza juu ya mafundisho yake, lakini tangu kipindi hicho hadi hivi leo watu wamekuwa wakistajabishwa na ishara au miujiza aliyoifanya Yesu wakati akiwa duniani. Maandiko matakatifu ya Biblia yanamuelezea Yesu kama kiumbe kilichokuja duniani kuwakomboa wanadamu katika dhambi zao. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa ajabu sana zaidi ya binadamu wa kawaida. Watu wengi walimsadiki kwa ishara na miujiza yake, na hata sasa mamilioni ya watu wanaendelea kumsadiki kutokana na ishara na miujiza yake anayoendelea kuyatenda. Leo katika jukwaa la Biblia na kuletea hadithi juu ya miujiza aliyoifanya Yesu Kristo wakati alipokuwa duniani. Miujiza ya mwanadamu aliyeletwa duniani kwa ajili ya kubeba mzigo wa dhambi za wanadamu wote. Karibu. Maandiko ya Biblia yanaeleza kuwa ni mambo mengi aliyoyafanya Yesu alipokuwa duniani, kama kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 21 mstari wa 25 inavyosema. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kutokana na maandiko hayo, basi sasa orodha ya miujiza na ishara nitakayo kudadavulia ni sehemu chache tu ya yale mengi ambayo Yesu Kristo ameyafanya. Moja kati ya mambo ya kushangaza katika maisha ya Yesu Kristo ni kisa cha kuzaliwa kwake. Yesu alizaliwa bila mwingiliano wa kimwili baina ya mwanamke na mwanaume. Yaani yeye alizaliwa na mama tu bila ya baba. Na cha kushangaza, mwanamke aliyemzaa Yesu ambaye aliitwa Mariamu hakumjua kabisa mwanaume kimwili, na maanisha alikuwa ni mwanamke bikira. Malaika wa Mungu aitwaye Gabrieli alimtokea Mariamu na kumwambia atabeba ujauzito na kisha atazaa kiumbe kitakatifu, naye atakuwa mkombozi wa dunia. Mariamu alibeba ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ndipo Yesu Kristo akazaliwa. Hadithi juu ya kuzaliwa kwake Yesu inapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 25. Ipo hadithi moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 17. Yesu na wanafunzi wake wakiwa katika mji uitwao Bethsaida, wakiwa katikati ya mkusanyiko wa watu wapatao 5,000 na zaidi. Yesu akawa akisema nao juu ya habari za ufalme wa Mungu na kuwaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Basi jua likaanza kuzama, kukawa jioni. Basi wanafunzi wake wakamfuata Yesu na kumwambia kuwa waage watu ili warudi makwao wakale na kulala, kwani hapo walipokuwa ilikuwa ni nyikani tu. Basi Yesu akawajibu na kuwaambia, wapeni ninyi chakula. Wale wanafunzi wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili tu. Basi Yesu akawaamuru wale wanafunzi wake wawaketishe watu katika safu, na kila safu iwe na watu 50. Wanafunzi wake wakafanya hivyo.
Kisha Yesu akavichukua vile vikapu vilivyokuwa na ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki vile vikapu vikajaa mikate na samaki, na kuwapa wale wanafunzi wawape wale watu wale. Ikawa kila mtu akichukua mkate au samaki, vile vikapu havikuishiwa kitu, mpaka wale watu wote wakashiba. Moja kati ya visa maarufu ni muujiza aliyofanya Yesu wa kutembea juu ya maji ya bahari. Mara baada ya Yesu kufanya ule muujiza wa kuwalisha watu zaidi ya 5,000 huko Bethsaida, Biblia inaeleza kuwa Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake kutangulia chomboni na kwenda ng'ambo, wakati huo yeye akiwaaga wale watu. Alipokwisha kuwaaga, alipandisha mlimani peke yake na kwenda kusali. Huku chombo walichopanda wale wanafunzi wake kilikuwa kimefika katikati ya bahari na huku kukiwa na mawimbi makali. Ghafla wale wanafunzi wakamwona Yesu akiwafuata huku akitembea juu ya maji ya bahari. Lakini wanafunzi wakasema itakuwa ni kimvuli cha Yesu na sio Yesu mwenyewe. Basi Yesu akawaambia, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Lakini mwanafunzi wake mmoja Petro akaleta ujuaji na ubishi, na kisha akamjaribu Yesu kwa kumwomba amruhusu na yeye atembee juu ya maji na kumfuata. Basi Yesu akamkubalia na kumwambia, "Njoo." Kisha Petro akatoka katika kile chombo na kutembea juu ya bahari. Lakini baada ya muda kidogo tu upepo ukavuma, bwana Petro akaingia na uoga na kuanza kuzama. Kisha akasema, "Bwana, niokoe, nazama." Yesu akamshika mkono na kumwambia, "Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?" Basi baada ya pale wanafunzi wote waliokuwemo katika kile chombo wakamsujudia wakisema, "Hakika wewe ni mwana wa Mungu." Hadithi hii ipo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka wa 33. Katika Biblia kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka 17 kipo kisa kinachosimulia kuwa Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Nain akifuatana na wanafunzi wake. Wakiwa njiani wakaona watu waliokuwa wanaenda kuzika maiti aliyekuwa ni mtoto wa mama mmoja mjane. Basi Yesu akamwonea huruma yule mama akamwambia, "Usilie." Akakaribia akaligusa lile jeneza lililokuwa na maiti ya yule kijana, kisha akasema, "Kijana, nakwambia inuka." Yule kijana akainuka na kuanza kusema. Watu wote walioshuhudia ule muujiza walishikwa na hofu na kusema kuwa nabii mkuu amewatokea katika mji wao. Na habari ya Yesu kumfufua yule kijana ikaenea katika Uyahudi na katika nchi zote za kando kando. Kipo kisa katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 15 kikielezea kuwa katika siku za Sabato Yesu alikuwa amekwenda katika sinagogi. Mara akaja mtu mmoja mwenye mkono uliopooza akawa anataka kumponya. Ndipo Mafarisayo wakamuuliza swali la mtego Yesu wakisema, "Je, ni halali kuponya watu siku ya Sabato?" Basi Yesu kwa hekima nyingi akawajibu, "Ni yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo akatumbukia shimoni siku ya Sabato, na asimshike wala kumwokoa? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato." Kisha akamwambia yule mtu mwenye kupooza, "Nyosha mkono wako." Akanyosha, pale pale akapona. Watu wakastaajabu sana. Lakini wale Mafarisayo wakatoka nje kwa kinyongo na kupanga mipango ya kumwangamiza Yesu. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 36 inaelezea kisa cha Yesu kumtoa pepo aliyekuwa katika mwili wa mtu huko Kapernaum. Wakati huo Yesu alipokuwa akihubiri ndani ya sinagogi, ndipo mtu mmoja alipopandisha mashetani mpaka pepo huyo akasema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?" Basi Yesu akawaamuru wale pepo wamtoke yule mtu, nao pepo wakamtoka yule mtu. Biblia inasema kuwa mshangao uliwashika watu wote waliokuwa ndani ya lile sinagogi, Na ile habari ikaenea katika nchi yote ile. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 43 mpaka 54 kipo kisa cha diwani mmoja huko Galilaya ambaye alimwona Yesu akiwa njiani anapita katikati ya mkusanyiko ya watu. Yule diwani akamwomba Yesu aende nyumbani kwake ili akamponye mwanaye ambaye alikuwa anaugua homa kali karibia ya kufa. Lakini Yesu akampa jibu rahisi tu, akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Na yule mtu akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia na kurudi nyumbani kwake huko Kapernaumu. Na wakati alipokuwa njiani alikutana na watumwa wake, nao wakamwambia kuwa kijana wake amepona na yupo hai, yaani mzima kabisa wa afya. Alipowauliza kuwa muda gani hali yake ilibadilika na kupona, wakamwambia ni saa 7 mchana. Basi yule diwani akakumbuka kuwa huo ndio muda alioambiwa na Yesu kuwa kijana wake atapona. Hii ikawa ni ishara ya pili tangia Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi na kwenda Galilaya. Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 45 inaelezea kisa cha mtu mmoja mwenye ukoma ambaye alimfuata Yesu akampigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Basi Yesu akamhurumia yule mtu akamshika mkono na kumwambia, nataka, takasika. Na mara ule ukoma ukamtoka, akatakasika. Kisha Yesu akamsihi yule mtu kutomwambia mtu yeyote juu ya ile habari, lakini yule mtu alishindwa kuvumilia na akatangaza ile habari katika ule mji wote. Kipo kisa kimoja kinachoelezea juu ya Yesu na wanafunzi wake wakiwa katika chombo cha baharini. Basi Yesu alikuwa amelala huku wanafunzi wake wakiwa wanapokezana kupiga makasia. Mara ghafla upepo mkali ukatokea wenye kuambatana na mawimbi, kiasi kwamba chombo chao kikawa kinazidiwa na nguvu na yale mawimbi. Mambo yalivyozidi kuwa magumu, wale wanafunzi wakamwamsha Yesu kwa kusema, Bwana mkubwa, tunaangamia huku. Basi Yesu akainuka na kutuliza ule upepo na mawimbi kwa kunyosha mikono yake. Wale wanafunzi wakashangaa na kuanza kunong'onezana wakisema, huyu ni mtu wa aina gani mpaka bahari na pepo za mtii? Hadithi ya tukio lile zinapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Kisa hiki kinapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, ikielezea kuwa Yesu akiwa na mama yake pamoja na wanafunzi wake walialikwa kwenye harusi huko Galilaya. Katikati ya sherehe, kutokana na wingi wa watu waliohudhuria, basi divai ikaisha. Mariamu mama yake akamwendea Yesu na kumwambia kuwa wameishiwa na divai. Yesu akamwambia, Mama, muda wangu haujawadia. Kisha Mariamu akawaambia wale wahudumu wafanye chochote watakachoambiwa na Yesu. Basi Yesu aliona vyungu 6 pembeni vikiwa tupu, akawaambia wale watumishi wakajaze maji humo katika hivyo vyungu. Nao wakafanya hivyo. Kisha akawaambia wavipeleke hadi kwa mkuu wa meza hivyo vyungu. Nao wakaenda, na walipofika kwa mkuu wa meza maajabu yakatokea, kwani yale maji waliyoyajaza katika vile vyungu yalibadilika na kuwa divai, na sherehe ikaendelea. Yesu Kristo ndiye mkombozi wa maisha yetu. Yeye ndiye njia ya uzima. Makala hii imejaribu kugusia miujiza michache tu aliyoifanya Bwana Yesu alipokuwa duniani, kwani Biblia Takatifu inaeleza kuwa yapo mengi sana aliyoyafanya Yesu Kristo alipokuwa duniani kipindi hicho, kama kitabu cha Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 25 inavyosadifu. Mbali ya yote, Yesu Kristo bado yu hai mpaka hii leo. Bado anaendelea kufanya miujiza kila kukicha. Bado watu wanaendelea kustaajabu miujiza yake. Hakika tuendelee kumtegemea yeye siku zote, kwani ndiyo njia ya kwenda mbinguni kwa Baba. Mungu awabariki wote. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli hii ya Jukwaa la Biblia.
ili usipitwe na video zijazo.